Baada ya kuzuiliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere nchini Tanzania, hatimaye kinara wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua na watetezi wa haki za kibinadamu Lynn Ngugi na Gloria Kimani walirejeshwa nchini.
We are awaiting deportation.
Akizungumza na wanahabari baada ya kutua katika uwanja wa ndege, Karua ambaye alikuwa ameelekea Tanzania kuhudhuria kesi itakayosikizwa kesho dhidi ya kiongozi wa upinzani na mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu, amelaani vikali hatua ya mamlaka ya Tanzania kuwazuilia kuingia nchini humo, akisema ni njama ya Rais Samia Suluhu Hassan kukandamiza uhuru wa viongozi wa upinzani nchini Tanzania.
Citizens of the Jumuiya, we therefore have a right to visit the Jumuiya. We have not committed any criminal offense, nor are they alleging that we have committed any offense, whether here at home or in Tanzania. The CCM authorities are determined to violate the law and are not keen on according Tundu Lissu a fair trial.
Karua amemtaka Rais Samia kutupilia mbali kesi hiyo ya Lissu na kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi Oktoba mwaka huu unaandaliwa kwa njia huru na ya haki.
My call to the government of Tanzania and to Mama Samia Suluhu, drop the charges against Tundu Lissu. Stop chasing around shadows.
Kuzuiliwa kwa Karua na watetezi hao wawili wa haki za kibinadamu kumezua hisia kali kutoka kwa viongozi wa upinzani na watetezi wa haki kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka akisema uhuru wa mawakili kutekeleza majukumu yao sharti ikubaliwe na mataifa ya Afrika Mashariki.
And I, for example, believe the professions, the architects, the lawyers, should have the right of establishment so that a Kenyan advocate can open offices in Dar es Salaam. But Martha Karua has been mistreated today. We stand in solidarity with her. Of course, we wish the people, the great people of the United Republic of Tanzania well.
Amekashifu visa vya serikali kuwadhulumu viongozi wa kisiasa wanaopinga sera zake na kutoa mfano wa serikali ya Kenya Kwanza ambayo anasema imekuwa ikitumia taasisi za umma kama tume ya EACC kuwadhulumu magavana, akitoa mfano wa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kutishiwa kukamatwa.
That there are those, if you are governor and you don't toe the line, then they send EACC after you. Now please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized. Natembeya is threatened as we speak. On Monday, which is tomorrow, they are supposed to go, they have obtained a search warrants to go and search his house. The intention in Governor Natembeya ashikwe tu aonekana ameshikwa na watu wa Trans Nzoia, governor ameshikwa, alafu wamwachilie.
Hatua ya kutowaruhusu mawakili hao watatu kutoka Kenya kuhudhuria kesi dhidi ya Lissu inajiri huku kiongozi wa upinzani nchini humo akiwa ametekwa nyara na hajulikani aliko. Karua akimtaka Suluhu kuhakikisha amemwasilisha kiongozi huyu haraka iwezekanavyo. Isaac Musyoka, Undugu TV.